Barabara unazidi kuitegea jukwaa la KTN. Karibu sana tuweze kutamatisha mdahalo huu ambao leo hii tunazungumzia hali ya afya katika kaunti hii ya Nairobi. Je, mambo vile ambavyo tunayaona, bibi harusi, mwari mzuri, shamba zuri limejaa mawaridi, ni kweli hali iko hivyo tunavyoiona kwa mbali ama hali ikoje? Tumeshayasikia tayari kwamba kuna vitu kule ndani vinahitaji kurekebishwa, ama haya maua mazuri ambayo tunayaona katika kaunti ya Nairobi yataanza kusinyaa na uvundo utaanza kujitokeza, si mbali tu. Lakini wenyewe hawataki tufikie hapo. Ambao wenyewe ni nani? Wale ambao ni washikadau katika sekta ya afya hususan ya kaunti hii ya Nairobi. Mmezungumzia mnataka kurudishwa katika kaunti, uongozi wa kaunti, sio katika shirika ama katika huduma ya NMS. Lakini NMS yenyewe pia inafika mahali kwamba mkataba wake wa kuhudumu unaenda kukamilika. Mnajipata wapi mkiangazia swala kama hili ambalo bado hamjaelezwa mustakabali wenu ni upi?
Kulingana na ile ilisainiwa, ile deed of transfer ilisema hizi functions zenye zilipelekwa kwa NMS zitakaa kule kwa miaka 2. Sasa sisi hatujaelezwa kitu yote yenye inaenda kinyume na hayo. So tunatarajia kuwa mwezi ujao sisi tutaregeshwa kwa employer wetu. Kama kuna nyingine yanaendelea, maybe tutafahamishwa na tutakubaliana. Lakini hatutaki kukubaliana hivyo hivyo kwa sababu tumeona yale tumepata kule si yenye tulikuwa tunayatarajia. So tutakataa sisi kama wahudumu wa afya, hatutaki ili shirika la NMS. Tunashukuru sana mwanzo, nisije nikasema kule ionekane kama haijafanya kazi. NMS ilivyokuja ilianza na kazi mzuri sana. Saizi wamejenga zaidi ya hospitali 20 hapa katika kaunti yetu ya Nairobi. Wameajiri wahudumu wengi sana wa afya. Jambo ambalo ni jambo mzuri zaidi. Lakini shida kwanza kwa huo wahudumu wameajiriwa, hawajui wenyewe wanaelekea wapi. Kwa sababu NMS ikiisha, hao wahudumu wa afya wataenda wapi? Swali la kwanza hilo. Swali la pili, hizi hospitali zimejengwa zinasaidia mwananchi wa kawaida? Kwa sababu hospitali iko ni jengo, lakini ukienda kule kwa zile hospitali mingi hamna madawa na hao wahudumu wa afya hawatoshi. Sasa wale wananchi wetu wa Nairobi wenye taksi yao imetumika kujenga hizi hospitali hawapati faida ya hizi hospitali. Na niseme hivyo ya mwisho kuwa NMS imefanya kazi zaidi ile ya kuonekana kwa kamera, ile nataka ionekane, lakini ukirudi kwa zile zinahitajika ifanyike ili kazi ifanywe hawajafanya. Mmoja wao ni hii yetu ya wahudumu wa afya, hawajaangalia maslahi yetu, lakini wanaweka kule kamera ziende kwa hospitali wamejenga. Zile hospitali nani atafanya kazi kule? Wale wameajiliwa, mkataba wao ni upi kama NMS itaisha mwezi ujao? Yes.
Kama wauguzi, amezungumzia swala zima la hospitali takriban 20 zimejengwa na NMS. Tumeona katika maeneo ya fedha, tumeona Kibera, tumeona kuna moja iko katikati ya jiji la Nairobi, eneo lile la kuegeshea magari pale Uhuru Park. Lakini amezungumzia swala hakuna madawa. Hakuna madawa kivipi? Na tumeona kwamba zikizinduliwa kulikuwa na madaktari, kulikuwa na madawa ya kutosha, pesa iko ambayo imetengewa NMS.
Asante. Asante Bwana Heri. Nataka kukueleza kuwa katika mwaka wa financial year uliopita kitita cha nusu bilioni kiliweza kuregeshwa kwa Treasury kutoka NMS, pesa ambazo hazikutumika.
NMS ama kaunti nzima?
NMS, kwa sababu NMS imepatiwa mgao wao kutoka Treasury. Katika mwaka wa financial year uliopita nusu bilioni iliweza kuregeshwa, pesa ambazo hazikutumika. Swali ambalo tunawauliza, hospitali mmejenga. Waswahili husema mgala muue na haki yako mpatie. Hospitali wamejenga, wahudumu wa afya wameajiri, wamejaribu, hawajafikia kulingana na zile standards za WHO ambazo tunajua pia ni sawa, those are, ni challenges ama ni changamoto ambazo ziko, lakini wamejaribu kadri ya uwezo wao. Lakini shida yetu kubwa ni kuwa hizi hospitali ambazo wamejenga, swali tunawauliza, mmejenga, mmefanya kile muwezalo, lakini hazina madawa. Ndio mwenzangu ameuliza, ikiwa hospitali haina dawa, Mkenya ambaye anaishi katika jiji la Nairobi, ushuru wake ambao umetumika, amekuja kutafuta huduma katika ile hospitali, hapati zile huduma anazohitaji. Haina haja uje uonekane na daktari uandikiwe madawa uende ukanunue pale nje. So mwisho wa siku utakuwa umetumia fedha ambazo haukutarajia, kwa sababu ulitarajia uende hospitali uonekane, upatiwe matibabu ambayo unastahili, upatiwe dawa, uende nyumbani. Jambo lingine mwenzangu amezungumzia, NMS ilipatiwa mkataba wa miaka 2. Wamekuja wameajiri Wahudumu wa afya ambao watahudumu kwa miaka 3. Umepatiwa kazi ya miaka 2, hiyo kazi wewe umeenda umepatia mwingine miaka 3.
Lakini si tunajua kwamba majukumu yatarudi kwa serikali ya kaunti ya Nairobi.
Sasa jambo ambalo hawajatueleza hadi wa leo, hakuna yule amejitokeza na kusema kuwa majukumu haya ambayo tulipatiwa itakapokamilika tunaenda wapi. Tunajua Public Service Commission ilitoa notisi ya kusema wale ambao wameajiriwa kuwa kandarasi urudishe mpaka mwezi wa Mei 2019 wafanywe nini? Wapandishwe vyeo na kuwekwa kwa permanent and pensionable. NMS hadi wa leo haijafanya hilo. Kwa nini? Sababu hawatuelezi. Kwa hivyo kile tunajaribu kueleza rais ni kuwa alipoleta kitengo cha NMS hakukosea. Wale ambao walipatiwa hayo majukumu ya kutekeleza yale maono ya rais wamemwangusha, na yale tunaomba mkataba utakapokwisha sisi turudishwe kwa mama yetu. Hata awe mama mbaya kiasi gani, huyo mama ndiye tunataka. Wacha tuende tupambane na changamoto ambazo tulikuwa nazo pale, kuliko kuletwa kwa mama wa kambo hapa ambaye kwa hii miaka 2 hatujaona tunda lolote. Naam.
Suluhu iko wapi? Sawa, mshalia mwataka kurudi kwa mama yenu. Je, kwa mama yenu ndio kwenye suluhu kweli ya matatizo haya, ili tusiende kwenye migomo baadaye? Mweza rudi kwa mama alafu kumbe baadaye mmeanza kushika mabango tena na kuni barabarani, mnalia kwamba mama anawatesa.
Mama yako labda atakutesa lakini atakuelewa. Niseme hivi, sisi hatutaki jambo kubwa, hata hatutaki pesa sisi kama hudumu wa afya. Yale tunataka ni zile sheria za uajiri ziheshimiwe, zile policies zimewekwa ziweze kufuatwa kwa kitaratibu, ili haya maneno yasitokelezee, kwa sababu kulingana na ile Public Service Commission, zile sheria za uajiri zinaeleza vizuri sana. Mtu akikaa kwa muda wa mwaka mmoja aongezewe cheo, akikaa miaka 3 aongezewe hivi, akifika amesoma hivi ndio itatekelezwa. Hii yote mikataba hiko na kuna policies za kueleza maneno yale tunauliza, ili tusikuwe tunaenda kwa hii jambo mara kwa mara. Serikali yetu ya NMS ama yule employer wetu Nairobi County Government afuate hii miongozo ili tuweze kuridhika na tufanye kazi visawasawa.
Kwako wewe, suluhisho liko wapi? Vipi tutaweza kuondoka katika malalamishi haya ya mara kwa mara, kuwaondoa wauguzi barabarani na kuwaregesha katika hospitali na wakae kwa amani?
Suluhu ni moja, Bwana Suleiman. Suluhu ni vile mwenzangu amesema, ukifuata sheria za uajiri na utekeleze zinavyosema, hautaona migomo, hautaona wauguzi ama maafisa tabibu ama wa lab ama wa PHOs wakiwa mitaani wakilalamikia haki zao. Wewe kama mwajiri ukitimiza ahadi kulingana na yale maafikiano ambayo tulitia sahihi, kwa sababu haya ni maafikiano, si kuja tu nikaingia hivyo kazini. Kuna maafikiano ambayo nilisoma na nikasema nitatii kulingana na sheria zilizopo. Mbona mwajiri asitimize hizo sheria? Anapotimiza zile sheria, tutakuwa na wakati mzuri wa kusema ikiwa mwajiri anafanya kazi yake, niko na jukumu la kutimiza wajibu wangu. Ukiangalia katika kitengo cha NMS sasa hivi wameleta sheria za kusema ati wewe mimi kama Boaz ikifika kama ni saa 1:30 niwe nimechukua simu yangu kama niko kazini ya health management system ya kuonyesha nimefika kazini. Ikiwa unataka hayo yatimizwe, kuna mambo unafaa uangalie. Jambo la kwanza, mishahara umechelewesha. Leo ni tarehe 10, mishahara hujafanya nini? Hujalipa. Huyu ni mtu ambaye ako na majukumu mengine. Kweli mimi nitaweza kufika kazini mtoto wangu akiwa amelala njaa? Nitaweza kufika kazini kama sina nauli? Nitaweza kufika kazini kama nimelala nje na daiwa malipo ya nyumba? Siwezi. Hata nikifika kazini siwezi fanya majukumu yangu kwa sababu akili lazima iwe pale kazini, niweze kupatia ule ambaye amekuja kutafuta huduma kwangu kile anachostahili. Lakini nikifika kazini, hata nifike inastahili kufika saa 1, nifike saa 12, output yangu ama yale malengo ambayo ule ambaye amekuja kutafuta huduma kwangu hayatakuwa ya manufaa kwake.
Naam, tukimaliza mjadala huu kwa swali la mwisho ambalo kila mmoja atalijibu kwa dakika moja.
UHC tumeona imezinduliwa juzi katika kaunti ya Mombasa, na matatizo haya mlionayo, migogoro hii munaona itafaulu? Boaz, kwa dakika moja.
Nataka kusema hivi. UHC ni jambo la busara na limeletwa ili kusaidia mwananchi wa kawaida. Lakini nataka nikuhakikishie ya kwamba UHC huenda isifaulu kama ule ambaye anapeana hizo huduma hajafikiriwa kwanza. Waweza kulinunua gari mpya, lakini kama haujalitia mafuta halitasonga. Kwa hivyo hawa wahudumu wa afya ikiwa mambo yao hayajaangaliwa, then hata kama ukiroll out hii UHC useme mkienda hospitali mtapata matibabu bila malipo, nani atakupatia hizo huduma?
Hakuna.
Hautapata. Kwa hivyo jambo ambalo nataka kusisitiza, Rais wa taifa la Kenya ana maono mazuri. Wale ambao wanatekeleza haya maono ndio wanataka kumwangusha, hasa katika kaunti ya Nairobi, kitengo cha NMS.
Safi.
Asante.
Tom, labda kwako kwa dakika moja pia kauli yako, UHC una imani itaweza kufaulisha matatizo ambayo Wakenya wanapitia katika sekta hii ya afya?
Shukran. UHC nianze mwanzo, na tunashukuru Rais sana kwa kuleta hii UHC kwa among the top 4 agenda zake za hii harakati yake ya mwisho. Na ni kitu muhimu zaidi na ni jambo la kufikiriwa kwa mbali. Na tumeliona ile piloting ilifanywa kule Kisumu, Isiolo na kwingineko, na hatujapewa majibu zake. Lakini ile najua ni ile nguzo moja, the pillar, key pillar za hii UHC, moja wao ni zile human resource for health. Hawa inaangalia wahudumu wa afya, ile training yao, matakwa yao na mengineo yanayowahusu. Hii ndio tunafaa kuangalia. Kwa hiyo nguzo muhimu ya hii UHC imeangaliwa, na kama haijaangaliwa basi uko na jibu.
Asante sana. Huyo ni Tom Nyakaba ambaye ni daktari wa macho katika hospitali ya Mbagathi, vile vile ni katibu mkuu wa chama cha KUKO hapa katika kaunti ya Nairobi. Pia ameshirikiana katika mjadala huu akiwa na Boaz Onchari ambaye pia ni muuguzi katika hospitali ya Mbagathi, vile vile ni katibu mkuu wa chama cha wauguzi wa kitaifa tawi la Nairobi. Tuelewane, tawi la Nairobi. Hawa ni madaktari kutoka Nairobi wakizungumzia sekta ya afya na hali ya afya katika kaunti hii ya Nairobi. Kufikia hapo sina la ziada ila kutamatisha, na baadaye kuanzia hapo katika dakika chache zijazo utakuwa unapata makala maalum kuhusiana na Education for Life. Mimi naitwa Suleiman Yeri, kwa heri, ubaki na wingi wa heri, alamsiki.